Mama si akoma l'amour na motema na ngai, sans rature ni faute d'orthographe. Maboko na Yesu.
Mahusiano ya kimapenzi kwa mastaa imekuwa ni changamoto sana kuona wakidumu kwa muda mrefu. Hata wapo waliojaribu kuingia katika ndoa lakini haikupita miaka miwili, moja, mitatu tukasikia wameachana. Leo tunazichambua baadhi ya kapo ambao zinafanya vizuri sana, tukianzia nchini Tanzania ambapo kapo ya Aika na Nahreel ndio kapo bora inayotajwa kuwa strong mno. Imesimama katika nyakati zote, masika, kiangazi, jua, mvua, bado ipo imara. Kitu kinachoibeba ni kwamba hawana mambo mengi hasa katika mitandao ya kijamii licha ya kuwa mastaa kwa muda mrefu. Ikapo wengine huifikiria pengine ilikuwa ikitizama kapo hii ya wakongwe hawa Koffi Olomide na Cindy, mastaa wa rumba kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamedumu kwa muda mrefu mno, pengine wanaweza kuwa namba moja katika ukanda wa nchi za Afrika. Kibongobongo pia tunatizama pia penzi la ndoa ya Nandy na Bill Nass ikifuata nyayo za wakongwe hao kwenye muziki na mahusiano, ambapo siku za karibuni tuliona pia Nandy
Nandy aliandika ujumbe mzito kupeleka kwa mumewe kueleza namna anavyompenda na kuahidi kumzalia watoto 10. Lakini siri kubwa ya mastaa wengi kudumu inaanzia kwa mwanamke kusimamia penzi lake au ndoa yake na kuwa mvumilivu hata katika kashfa anazopitia mpenzi wake. Hilo limeonekana katika mahusiano ya Koffi na Cindy. Kumbuka Koffi Olomide ni mwanamuziki ambaye amekuwa akikumbwa na kashfa nyingi, ajali nyingi katika muziki wake, lakini huwezi kumsikia Cindy akiandika popote au akitema popote kutoa lugha kama tuachane au maneno ya hapa na pale kumtisha mpenzi wake, na hiyo imefanya Koffi kuendelea kusimama na Cindy kwa muda mrefu.
Mama si akoma l'amour na motema na ngai, sans rature ni faute d'orthographe. Maboko na ye soki ezwi action, bachagrin ezwa sanction à vie. Mama si akoma l'amour na motema na ngai ye. Mama si yango azolingo ya te.